Move.
Come, come, come. Come, let me go. Why you not to? Alright, come. Haya, be quiet.
Tap tap the screen kitambo tukimngojea mgeni.
Mafuta hiyo utachoma.
Tap tap the screen, tap tap the screen, share the live. Wa alaikum salam, hatujambo. Tap tap the screen, share the live. Tap tap the screen, share the live. It's 8:36. Nataka by 8:45 tuanze. Tap tap the screen, share the live. Share the live, share the live. Mgeni wetu anafika sasa hivi. Share the live. Tap the screen, share the live. Tap the screen, share the live. Nataka by 8:45 ndo tuanze rasmi. 8:45 ndo nataka tuanze rasmi.
Where is the other phone? Your chair basi. Your chair. Come, we go to the room. We go to the room. Let's go. Come, come.
Nataka tuanze by 8:45. Share the live, tap the screen, share the live, tap the screen.
You want to?
Munaweza kuguess mgeni wetu ni nani? Who do we have today as our guest? Production team ya Hot Seat nawaona, karibuni sana. Production team ya Hot Seat nawaona, karibuni sana sana sana. Hata mwezi kunijulia hali, kwani tumekuwa pamoja, tumelala pamoja, tumeamka pamoja. Ha, mna roho ngumu nyinyi, mna roho ngumu salala. Ha? Anyway, it's all right. Tuko hapa kama kao. Wa alaikum salam Hanuna, mambo vipi? Good night. Watu wa tap the screen, watu wa share the live. Leo tuko na mgeni, mgeni wetu tena ashafika, yuko hapo hapo kati yenu. Mgeni wetu anshukishwa na helikopta, alafu kwenye helikopta yenyewe kukaangushwa ngazi, ngazi yenyewe ikabidi avishwe parachute ndo anguke nao mpaka ndani ya studio on time.
Mgeni wetu ile nyimbo ya I'm always on time, I'm always on call aliimbiwa yeye. Mgeni on time, punctual. Yani nataka kuambia, eh? Sijui niseme katika Waafrika wote duniani, Mwafrika huyu ndo wa kwanza kufika on time, eh? Mwafrika huyu ndo wa kwanza kufika on time. Wa alaikum salam Zax. Mwafrika wa kwanza kufika on time, Mwafrika ambaye hatumii African timing. Yaani mgeni wa leo amenifurahisha sana. Kabla sijafungua live, yeye asha join live. Waelewa vi? Mi ndio mwanzo nafunga funga kilemba, yeye asha join live mgeni wetu. Yaani mgeni punctual. Ah, mnafaa muige tabia. Kuna tabia zingine si za kuiga, lakini kwa mgeni wetu wa leo hii ni tabia ya kuiga. Tap tapuni 4 minutes, 4 minutes to go tuanze kipindi rasmi. 4 minutes to go tuanze kipindi rasmi. Alafu considering Mwafrika hana African timing. Isitoshe, isifanyikeje? Isitoshe ni Mswahili. Yaani ana factor zote lakini amebeat the system. He's punctual. Eh? He's on time. Yaani yuko ngangari. Mwaelewa vi? Haya, tapuru tapuru hapo. Nataka by 45 tuanze kipindi. Wewe si uende upike au kitu kingine, la haula. Nilete mkundu wako ni unyonye. Maanake kama nkupika nishapika, hicho kitu kingine ni huo mkundu wako nilete ni unyonye. Ni utoe mavi yote. Hutaki. Usimute habibti, usimute. Wawate mala ya kikojozi huyo. Mala ya chipsi kuku. Wa alaikum salam Arabian. Hujambo? Yaani matako yangu mwenyewe, kiti changu mwenyewe, stima yangu mwenyewe, wifi yangu mwenyewe, Manalu akereka nani? Namtombesha babako, mbona una uchungu na mimi? Pengine nilikutombeshea babako. Hebu niambie Manalu, uchungu wako ni nini ukiniona hapa kwenye screen? Ha? Uchungu wako ni nini? Jieleze dada. Jieleze, we have 2 minutes for you. Wa alaikum salam. Hali yangu nashukuru Mungu, sijui na nyinyi hali zenu za siku nyingi. Hatujasikilizana siku nyingi manake. Mpaka leo malaya ya chipsi kuku ananiambia mimi nikapike. Waona gere, platform ni kubwa. Tusipiganie platform. Platform hainilishi, hainivishi, hainibabaishi. Sawa, siku nikijisikia naja, siku sijisikia I don't even need TikTok. Muna wiki ngapi hamjaniona TikTok? Wiki ngapi hamjaniona TikTok? Manal, sudo la mtu kaa kwa kutulia. I'm only here for a short time, not a long time, but a good time. Sawa? Kisha niwaachie TikTok, mukeshe, mulale, mushinde, mutombane. Is okay. I am here for 1 hour only. So, inabidi munyamaze, mukae chini na munisikize. Mpende msipende. Naona bado 1 minute. Haya, haya, haya. Charaza hiyo 2 minutes. Ndo nishacharaza, naona bado 1 minute. Na mgeni wetu jamani, nadhani kina Hanuna mmempelekea juice, mmempelekea faluda. Ankuja mapema mgeni wetu kabla nyinyi hamjafika. Mgeni wetu ashafika. Jamani, basi hiyo 1 minute ni kama 1 hour. Haya, ishafika 1 minute. Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidardaraje? Mgeni wetu naomba utume request upande. Karibu sana mgeni wetu.
Tumerudi tena hot seat kama kawaida. Guys, nataka kuwaelezea na nataka kuwaambia. Sawa. Juzi tulifanya hot seat na kakaangu mmoja anaitwa Hussein. Ile hot seat tulifanya ya kuhusu Umra, pesa za Umra and all this and all that. Kama mnavyojua sijaipost kwenye YouTube, na sababu sijaipost kwenye YouTube, as I was retrieving the video, nasikia sauti iko mbele, action ziko nyuma. Sasa sijui, ningeomba ushauri wenu kwenye comment section muniambie, should I post it hivyo hivyo ama nisipost? Manake ile nini hot seat ya juzi ilikuwa na information nyingi, considering tukiacha mambo ya yule tapeli, tukiachana nao kando, ilikuwa na information nyingi sana za kuchanua watu kiakili, namna ya kwenda Umra, namna ya kwenda Hajj, who they should work with, how they should do it. So naona tuipost hivyo hivyo. Nadhani mutani advise kwa comment section if I should just post it like that on my YouTube or nisipost, cause mi naona sound yake iko so messed up. Asanteni. Mgeni wetu amefika. Karibu sana Feisal Dallas.
Hey, thank you so much.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hebu tupe mwanzo.
Mnajisikiaje? Mnajidaradaraje?
Umeniwahi kabla mimi sijakuwahi. Nilikuwa nataka kukuambia tupe ile introduction yako. Wewe umenikujia na unajisikiaje?
Ah,
Tupe introduction yako.
what in the world? Hold on, hold on.
Haya. Moderators, nataka mtuweke kwenye grid. Feisal awe mkubwa na mimi niwe mkubwa, tuwe sote makubwa. Sijui munielewa moderators. Tuweke wakubwa moderator, moderator, moderator. Ah, moderator wangu bankula pojo leo. Haya, kidogo Feisal ufanywe mkubwa, alafu tuendelee. Haya, tayari social buzz. Mpanue, mpanue, tuwe wakubwa hapa na hapa. Nshakupa, nkupe nini tena? Oh, moderator hawa waweza kutusemesha. Haya, haya, je, hapa kwa hapa, boksi mbili. Haji. Feisal, karibu sana my brother, how are you? Bado tuangoja, bado tuangoja introduction yako.
I'm good. Ah, silence! Class is now in session. Welcome to the Dallas Kitchen where we spill the tea on everything food. Thank you for having me.
Mumeisikia hiyo? Bonga la introduction. Silence! Attention. Haya, karibu sana Feisal. Feisal, tutaka utuambie more about you, wale ambao hawakujui uwaelezee. Mimi ninavyokujua Feisal, wewe ni mpishi wa makeki, you're a baker.
Yeah,
Kama nitakosea mahali utaniambia. Ninavyokujua mimi, waimba, mwimbaji wa nyimbo zetu za kitamaduni ama za taarabu.
Yes.
Naitwa nyimbo za nini? Sitaki kukosea.
Ndio. Ndio hivyo hivyo.
Haya, haya.
Aha.
Guys, this is Feisal Dallas. Kama mnavyojua, mnamjua kutoka TikTok, he's really good at baking.
Yeah.
Oh, tueleze zaidi Feisal, karibu.
Yeah, so kwa majina kamili mimi naitwa Feisal Ali Abdallah, hence the Dallas. So najulikana kama Chef Feisal Dallas. Yeah, on TikTok, Instagram and YouTube.
I always thought Dallas ni ile Dallas ya America. I don't know why. I really don't know why. I always thought you referred to that.
No, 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 no. So babu yangu watu wengi wamjua kule ambako yuatoka yuaitwa Dala.
Dallas.
So Dala, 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 Dallas.
Oh.
Ikawa Dallas.
Okay, so for how long have you been baking? Ama what inspired you mpaka ukataka kuwa baker?
So I've been baking right now for about, I've been baking for let's say 12 years, but professionally for 7.
Do you own a bakery or do you do it from home?
No, I do it from home. So before I became a baker, I was a chef. So I went to college, got my culinary arts. Then I worked at some hotels in Mombasa and in Diani. Then I decided this is not for me, like the hotel industry, working for long hours on your feet, and the pay wasn't good enough. So I decided
Were you one of the big chefs, the chefs ama the cooks? I think there's a difference. You utatuelezea.
I started as a, kwanza nilianza na attachment, kisha nikawa line chef, then nikawa line cook.
What's a line chef?
Line cook ni wale sasa wapewa orders na big chef na head chef.
Okay.
Yes, then nikaenda Diani, I was the head chef at Diani Beach Club. Nikafanya hapo for 2 years. And then I quit my job. I decided I want to.
And for someone who's looking to become a chef, like what is the income? What is the expected salary ya chef?
So ukianza
Like ukishakuwa head chef, because watu wako na the idea maybe chefs wako na salary kubwa ama something like that. Sijui waeleze.
So if you're a head chef, you earn from around 80,000 to 200,000 per month if you're a head chef. Lakini hawa cooks, line cooks ni 40,000, 50,000. Kuna wengine hapa restaurant za Mombasa watu walipwa 18,000, 20,000. So yeah.
Okay. Okay, so ulifanya chef miaka mingapi alafu ndo ukadecide haa, let me do baking?
So after I quit my job, no, not after I quit my job actually. After college, I started attachment. I was a chef for about 3 years. Then I decided,
Attachment takes 3 years. Yes, ni kama medicine.
not attachment. No, attachment was just 3 months. I was a chef for 3 years.
Oh, okay. Oh, okay.
Ninapika for like 3 years. Eh? Then nikasema ah, wacha nikawa niko na interest ya baking. So mostly mi nilikuwa napika, nilikuwa nime specialize in Swahili cuisine kwa sababu mi napenda kujivunia kuwa Mswahili. Ushaelewa?
Yeah.
So naonyesha Uswahili wangu kwenye mapishi. So nikafanya mapishi ya Kiswahili for a couple of years, then nika decide, ah, why not become a baker? 'Cause first thing that got me into baking, mimi kuna specific way napenda keki zangu ziwe. So I like flavor, I like experimenting with new flavor combinations, lakini nikawa sipati in the market. So mi mwenyewe nikaanza ku create my own cakes and they were good, people loved them. It was first a hobby, nikawa natengeza tengeza, people loved my cakes. So nikaamua why not sell them.
Oh, so with cakes hukusomea, it was just a hobby, passion, ukaanza tu mwenyewe.
Yes. Self-taught. So nikafanya self-taught for around 5 years. Then sasa nikataka kujua zaidi. I went to somebody who taught me how to work with fondant and how to do like the big cakes.
What is fondant?
Fondant ni ile icing that gets hard kama ile ya wedding cakes. Ile inakuwa
Oh, ile kama karatasi, kama chapati.
Ile kama chapati yafunikiwa keki.
Yeah. I've seen it on this show kwenye TLC, Cake Boss.
Hiyo ya hiyo inaitwa fondant. Yeah, so mostly hiyo paka uisomee, yani usomee how to do it. Somebody has to show
How to mix it. Do you mix it or do you buy it?
you. Yes, how to make it. You make it from scratch.
Aha.
So how to roll it, how to work with it. Lazima uwe na mwalimu.
Oh, so hiyo ndo ulikwenda kujifundisha.
Eh,
Basically the simple finishing touches, si ndio?
yes, lakini all the flavors vile nafanya my techniques ni mimi mwenyewe.
Nafanya hivi, naangalia YouTube. So for me to learn one recipe on YouTube, I watch like 20 recipes. Then from those 20 recipes, I come up with my own. So napata inspirations from different.
Oh, so you don't copy the recipes, you just get inspirations from them.
Yes. So, unafanya makosa mingi, waharibu keki nyingi, lakini at the end kisha alafu wapata exactly what you're looking for.
Okay. Okay, so ukiulizwa like what is a cake that you invented, a flavor of cake that you personally invented?
So my first cake that I ever invented was a chocolate Bounty.
Not something like
Unajua ile the Bounty Bounty chocolate, yes.
chocolate? Yes, with the coconut.
So I yes, I did chocolate with a coconut fudge filling, alafu na chocolate ganache. That was a hit at one party. Then people started ordering that.
Why are we talking about chocolate saa 3 usiku?
To Maraida.
Raida ataliwa akifika Voi hapo. Naona na keki yangu pia itaenda. Oh my God. Ehe.
Yeah.
Wow.
So yeah, hiyo nilifanya mwenyewe, sikuona mahali. I was like this coconut, na nilikuwa na hiyo chocolate. I was like hii inaweza kuwa keki. So I decided to make it using desiccated coconut and chocolate. Yeah.
Wow, that's really nice, mashallah. So, na tukienda upande wako wa usanii, how did it start? I think uko na nyimbo moja that's like a hit. How many songs do you have?
So usanii basically, okay, siwezi kusema ni usanii, it's more of a hobby. I enjoy singing, I enjoy music.
Hobby, yeah.
Yeah, wanafanya just as a hobby. Yeah.
Na nyimbo zako watunga we mwenyewe?
Well, nilitunga nyimbo ya birthday ya mtoto wangu, that was my first song. Then hizi nyingine ni just old music that nimezi zaitwa nini? Nimezi remix. Yeah.
Okay. Okay, umezisample. Okay, guys, nyinyi Wakware mlioko hapa mmesikia na mtoto. Feisal, are you married? Uko na watoto wangapi?
Yes, I'm married with three kids.
Mashallah. Okay, people, people, people. Hapa contact iwe ni ya kutaka keki, mukitaka kuimbiwa kwenye event zenu, he's not single, he's married.
Yes.
Maanake kuna wengine watasikia kuna machocolate cake hapa watajileta bila kujua. No, he's married, eh? He's a family man.
Yes, I am very married. Yeah.
So the music, how is it in Mombasa though?
So music, kitu ambacho mimi najaribu kukiondoa, kuna a lot of stigma surrounding coastal music and men, like toxic masculinity, like men should not listen to like taarab.
Arab.
That is our music, it's our culture. Ushaelewa? Ukisikia Mjaluo yuwasikiza Ohangla, mbona hatusemi yuwasikiza nyimbo za kisichana? Ukimsikiza Mkamba yuwasikiza za kwao, Mugithi. Mbona mimi nikisikiza taarabu inakuwa frowned upon?
No, watu wako na ile perspective tarabu ni ya wanawake, ya mduara.
Unaelewa? Yes.
Okay.
Sasa ziko nyimbo za specifically za wanawake, za msutano, za nini, but kuna nyimbo nzuri za mashairi, za mapenzi, za mafunzo, unaona, za taarab. Plus also kuna just the melody part of it. You know, it's soothing, especially the old taarab that used to be played by violins na orchestra. It's really good music.
Okay, so tuseme ukiulizwa sahi, what's your type of music, utasema taarab.
Well, I don't do taarab only. I sing a lot of music. Sema huwa online nimepost taarab kwa sababu there was a time I had this campaign of like preserving our local music.
Music.
Because sisi watu wa Mombasa, watu wakisikiza taarab mostly ni za Tanzania. Na unajua taarab asli like a long time ago started in the Kenyan coast. But sasa we were not serious about it, Wazanzibari wakaibeba, so Wazanzibari wakaitukuza zaidi. Yeah.
Sijasikia, but do you think kuna musicians that will come up maybe from Mombasa, maybe wanawake, wasichana, wamama ambao maybe they are good na kutunga mashairi na kutoa nyimbo za taarab anymore, like hii era ya sasa?
No, unless vijana, kuna waimbaji wazuri wazuri ambao wa taarab. Kama kuna nyimbo yangu moja nilisaidiwa chorus na Maimuna, she's a really good singer na yuaimba mashairi huwa kwenye mashughuli. She has a very beautiful voice. So watu kama hao wafaa wao wenyewe watake wapende, then wawafate. Kama mimi nilimfata yule Mama Zuhura mwenye aliimba Jino la Pembe, nikakaa naye nikamuuliza history ya music ya taarab nini, akanifundisha mawili matatu. So vitu kama hivyo, yani you have to show interest and put in work.
Okay. Do you think it's ignorance that maybe watu wetu from the coast hawa follow up kujua vitu kama hizi about music, about their culture? Do you think it's ignorance? Do you
Kuna hii kitu ambao kuna Waswahili hawapendi kuwa associated na Uswahili
Wapenda Uarabu?
kwa sababu ya ile, oh, we una Uswahili, yani it's perceived as a negative, unaona?
Wapenda Uarabu? Mm, yeah.
Kama mtu akwambia wewe Sabrina una Uswahili sana, mi ukiniambia hivyo hayo si matusi, mi ni Mswahili, wataka niwe na uzungu ni utoe wapi?
Ni Mswahili, yes. Yes.
Yeah. So.
But unajua generalizing hiyo, Swahili culture is actually very beautiful, lakini kuna hizi tabia za Kiswahili
Tabia za Kiswahili, Uswazi.
ambazo, yes, hizo tabia za Kiswahili ndo zinasinya, lakini Swahili culture is really beautiful from the dressing to everything, yani mimi ninavyoona.
Yeah. It's very beautiful. Yeah.
So with the taarab, turudi tu kwenye taarab. Do you go to the studios to record? Hata ukisample hizi nyimbo za zamani zamani, do you go to the studio you record? Are there studios in Mombasa? How, tuseme mtu hapa kwenye viewers anataka kuwa msanii wa taarab, like how would you tell him to go about it? Where the studios, how much it costs, vitu kama hizo.
So kitu ambacho kwanza chachangia, studio ziko na mpaka uwe na pesa. Kama mimi nimemixiwa like two songs, ile ya Uteo it was a hit by Shirko Media. So Shirko is really good at playing zile instruments za zamani. So yani yuaitia ile lafudhi ya ya Kiswahili.
He's a producer, right? He produces hizo beats.
Yes, he's a producer. Yes. He's a big producer, yeah. So kama wataka uko interested, approach him. Yuko Instagram, yuko
And like how much does it cost? Kwa sababu hawa Gen Z nao hawana pesa.
So itategemea vile utazungumza na producer, lakini ni upwards of 20,000.
So kama tuseme mtu akitaka kuingia studio, usitoe the exact amount but approximately kuingia studio ya mtu kwenda kurekodi ngoma ina cost kama how much?
So depending on the music itself, so from around 15,000 to 30,000. So aspects ambayo determine ni what kind of music, is it an original beat, is it a copy, is it a cover? Yeah. So range, that's the range for one song.
Oh. Okay. So hiyo ngoma ya Uteo ni ile ulipost kwa TikTok, right? Is that your original?
Yeah, and YouTube. Sasa hiyo nyimbo niliimbwa zamani na Zuhura na jamaa mwingine, lakini ikapotea kwenye archives. Nobody had the original sound. So for us to do that, we had to get the woman herself. Tukaenda naye studio, akamweleza producer like na beat na mdomo like tin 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 tin. So yule producer akawa akopizia tu. Yeah.
Ah.
Yeah.
Haya guys, kwa wale wenye maswali you can sing for us. Kuna mtu anakuambia sing for us.
I will sing, I will sing. Lakini ngoja niwaambie kwanza mimi why I started my silence my show on my TikTok. Kwanza there's this kuna hii tabia ya gatekeeping around chefs and bakers. Mimi growing up, si nilikwambia
Patamu, patamu guys, patamu.
si nilikwambia si nilikwambia mimi ni self taught.
Tap tap patamu. Yes.
So katika hali yangu ya kulearn, utamapproach mtu fulani umwone yafanya kazi, umwambia hebu kuna kitu fulani mimi chanisumbua, nionyeshe ifanywa vipi. Atakuingiza huku, akulete huku, ama akwambia ah, nilipe, mimi siwezi kukupa bure, oh sijui nini. I'm like okay, Eventually I figured out how to do it myself. So mimi nikasema kuna watu wengi huku nje wataka ku learn skills, but they don't know how, they don't know where to turn to. So mimi nikasema liwalo na liwe, mimi namwaga all the tea. Najua wale ambao wanafanya baking classes watanichukia because mimi I will spill everything that people pay money to go and learn. Mimi nitawafundisha bure because out here we have single mothers, we have people who are jobless. So and I want people to learn these skills na wao pia waweze kujifaidisha in one way or the other.
Yeah, I think it's a good thing kwa sababu si kila mtu anaweza kuafford kwenda skuli kusomea, you know?
Yes.
Na watu ni passion yao wanataka, lakini sasa hiyo kwenda skuli ndio balaa.
Na classes zangu ni beginner friendly, yani mimi naexplainia kila kitu like in layman's language.
So I think it really helps people.
So that's why unaona video zangu ni ndefu, but people watch it, huwa ziko detailed.
And the details are good kwa sababu hatutaki kuangalia recipe tuntolewa kwenye mafuta tusharushwa kwenye vitunguu vinkatwakatwa. Haa. Tunataka pia ukitufundisha kukatakata vitunguu vizuri tujue. You know, like I really hate hizi video za recipes ambazo zinakurusha. Mmetoka kwenye process fulani msharuka, like it doesn't even make sense.
Sasa mostly hizi video ambazo zaonyesha tu mikono hizi ni za watu ambao tayari ni wapishi, just to get ideas. Ushaelewa? Lakini sasa kama ni wewe ni mpishi ni rahisi kufuatilia, lakini ikiwa ni mtu ni beginner hajawahi kushika jiko, wewe ukiangalia video zangu, recipe zangu, utaweza kufollow step by step vile mimi ninavyofanya.
Okay, yeah, Beginner, yes. So it's a good thing you've done. Alafu when you invite someone, do you have a criteria ya kuchagua mtu ambao huwa wamleta kwenye show yako ambao mnapika pamoja, or how do you go about it?
Okay, so right now sina criteria. Most of the people I've invited, kwanza you should be on social media kwa sababu it should be mimi nasema iwe win-win. Kwa mfano mimi nakualika wewe Sabrina, of course ukija kwenye show yangu you will post highlights on your page.
Yes.
Ushaona, your followers will get to know me and my followers will get to know you, so we both benefit.
Yes. Benefit. Yeah.
Utaelewa? Na huwa I like to call somebody ambao watu pia wanamjua. Utaelewa?
Yeah, it's good. It's good.
Yes. So na alhamdulillah I have very good support. Nimepokelewa vizuri na wenzangu, my peers. People are offering to come to my show. Ushaelewa? Hata si mimi nawaita, like mtu ananiambia, "Ah, mimi nataka kuja." I'm like, "Yes, come. Njoo tupike."
Yeah,
Ushaona? Ah, ndivyo.
yeah. And ushawahi patana na hii issue mwanzo? Oh my God, huku kwetu huku kwetu mwatuchokesha.
Mhm.
Ushawahi pata hii issue, you do content with somebody, you post, alafu anakuja kukwambia sijui watu wa kwetu, mamangu amesema nisiwe kwenye TikTok, sijui you have to bring the video down, things like that.
Yes. So mimi kwenye show yangu hajakuja mtu ambaye, wote ambao wanakuja ni people who have their platform, people who are posting themselves na ni watu wazima wajielewa. Kwa hiyo ukija pale of course you know utaonekana. Ukijua watu wa kwenu hawapendi,
So hujapambana na hiyo situation, but just know with Waswahili zitafika tu siku moja.
ah, bado zitafika.
Because there was some time, you see nowadays me I don't do collabs at all. There was a time I did collabs on my YouTube, on my Instagram. Alafu wapata mtu mwanamume kabisa haja kukwambia familia yangu imesema unitoe, sijui sitaki kuonekana. I'm like, what the hell? Like the energy, the time tumespend, you know?
Ah. And you guys, it's a lot of work to make a video.
So
Si rahisi.
yeah, it's a lot of work. Sasa ndo from that time I was like, no.
Mimi wallahi, I thank everybody. If anybody is here that has been on my show, thank you so much. Kwa sababu you know the time it takes to shoot one recipe.
Yeah.
Kuna wengine watoka hapa saa 5 za usiku, kuna wengine saa 6 za usiku, kuna wengine hata washalala hapa. So kwa sababu it takes time to do these things.
Yeah, it does. Kwa hivyo you guys mkuwe considerate sana, msiende ku create content na wenzenu mkiwaambia wafute video.
Aha.
Tutapelekana mbele, we'll get lawyers. Ehe.
Yes. Yes, but
So for your show, how long has that been going on? Because kitambo nakumbuka ulikuwa utuposti recipes.
So my show, I think one month ama 2 months hivi. Yeah. I post every time.
So show yako tutaita Silence ama yaitwa vipi?
No, Dallas Kitchen.
Dallas Kitchen. Okay, guys, mumesikia wale walioko Mombasa, you want to go and cook with Dallas, muende mukapike na Dallas. Lakini mukileta drama, we are here waiting for you.
Thank you, Fatma.
You go, you cook, alafu huwa kuna conversations. Do you have like conversations like just out of the food ama it's just strictly food?
It depends with the guest who's there. So kuna some guests they don't like to talk about their lives. Kuna wengine wakwambia, "Le, ask me anything." So yeah.
Siku nikija huko ndo tutadakua. Mi hata sitopika, mi nitakaa tu hapo kwenye kiti nikupe mastori. Mi nakupa mastori tu nikijifanya napika, lakini sipiki. I will come, I will come, inshallah.
Karibu Fatma, karibu.
Sounds like fun. It sounds like fun. Ni kama tu mkiwa jikoni, you know?
Fatima Ida, karibu sana.
Ni kama mko jikoni, mwazungumza, mwatia mastori, mwasengenya, somebody's cooking, somebody's doing all the cooking.
Yeah. Text me. It's supposed to be fun. Yeah.
Yeah, it's supposed to. Ah, I'm looking forward to it. Mimi personally, I'm looking forward to it.
Inshallah, karibu sana.
Wallahi, seems fun.
Yeah.
So, how do you tackle creating content, being a married guy, being a baker, like hizi vitu zote, holding up a hobby? My God, me I can't even keep a hobby.
Okay, so it's been it's been hectic the past couple of months kwa sababu I was doing a class.
Me, I've tried so many hobbies. No.
I had a class at a college in town. Nilikuwa nafundisha baking for the past one month. Tumemaliza leo our last class.
Oh,
So alhamdulillah that is done. Alafu video shooting, usually I shoot on weekends. So weekend nikiwa nyumbani shoot kamera, DOP wangu ni my wife, tuwakaa pale tuwashoot pamoja, yeye ndo you adjust camera nini, yeah. Na tukishoot, when I shoot, I shoot like I shoot like a couple of recipes, multiple recipes at once.
Big up to her. She's doing a great job. Okay. And then ndio una post, una post, una post.
Yeah. Eh, na post. Sasa alhamdulillah kuna hii, when you use TikTok on the computer, kuna hii option ya kuschedule. So usually I schedule my videos on Thursday.
Schedule the post.
Yeah, so every Thursday it's automatic.
Inajipost. Okay. Guys, hizo ni ideas. I hope you're getting ideas here. Hatuji hapa kupiga gumzo.
Thank you guys.
You're supposed to take one, two, three. Ah, one, two, three things. One, two, three things. You're supposed to get them from here. How to tackle content
It's very important to have a supportive spouse, whether you have a supportive husband or a supportive wife.
partner. Yeah.
Kama ingekuwa mimi mke wangu ananiambia, oh, angekuwa ni mtu wa wivu, wivu unakaa pembeni kwa sababu trust is there.
Very.
Ushaona, tunaaminiana.
Yeah. Yeah, that's
Unajua mimi vile najiheshimu na mimi najua vile yeye anajiheshimu, so tufanye kazi tu, let's make content together.
Yeah. So mumesikia hilo, pia ni neno lingine. Nawaambia pick all the things that you need. Sawa? Have a trustworthy partner. Vitu kama hivyo. Know how to tackle your content creating. Alafu Dallas, kuna watu wengine hii content creation wajua wameifanya full time job.
Labda wapata pesa.
Hata kama unapata pesa, but you know it's energy, it's time consuming. You can't have a family and decide to make content the whole night, the whole day, 24 hours, 2 days in a row.
They take it very serious. 7 days a week. Alafu wapata pesa wapi? Watafuta pesa saa ngapi?
Alafu kuna hii content ya kupost, alafu live pia ni content, it's part of content. You can't, yani sijui huwa watu wanatackle vipi maisha yao, which is a very good thing to tell people. Alafu kitu kingine, Feisal, have you ever experienced like hate kwenye social media with your work, whether it's cooking or ukiimba taarab, or the amount of hate you've received and how you manage it and how it affects your life and how you try and control it not to affect your personal life?
Honestly, mimi ni mtu I don't share my personal life on social media, lakini hate ziko, na mimi I'm a firm believer of if you're not receiving any hate, you're not doing anything right.
True, true.
You have to ruffle some feathers ndo ujue, oh, kumbe I'm doing something right.
Yes.
Yeah. Kuna some comments zingine ni genuinely labda mtu ya kurekebisha, but the tone, the way they say it comes out very harsh.
They're not actually saying it.
Yeah, so mimi honestly,
Wameitype, but wameitype na makasiriko mpaka you're like, uh-huh.
Honestly mimi I just filter my comments. Unajua kuna option kwenye comment, you unaweka keywords zile ambazo sijui mjinga, mpumbavu, huyu mpuuzi, hizo zote mimi ukija ukicomment kwa page yangu, comment is filtered.
Okay.
Utanitia stress.
Sasa for me hiyo kwenda kwenye filtering, it's too much work for me.
Yeah.
I'd rather see your comment and then block you. Ama nikujibu so that you get into the excitement ya kujibishana alafu nikublock. That's my tactic. Because atakujibu mtajibishana mtajibishana, but the minute you block her or him first, huwa umemkata makali.
Ah.
So unakuta mtu anakuja na shida ingine.
Because mi I believe huku nje watu wapitia mambo mingi, unajua people go through a lot.
Yes.
So kuna watu wengine this is their outlet, aingie atype akutukane ama nini, you are feel labda you are feel nafuu, so usimblock, wache watu wa makasiriko, maybe they'll feel better, maybe you are saving lives.
Yeah, true. Yeah, and I feel relief. You want to feel better with me?
We are saving lives out here.
Uh-huh.
Some people maybe are suicidal.
No.
Sasa kija kwako kidogo yajipunguza.
No, I feel like people just need to stop being mean. Because mimi huwezi nipata kwa if there is something I don't like on any platform, I will just not watch.
Yeah.
I don't have to, yani naona pia ile kucomment negativity, my energy.
Eh, just swipe up.
Yeah, naona pia natumia energy yangu, like why should I tell you?
Exactly.
Just nenda kakufe mbele mbele, you know? But some people are too invested.
Yes. Now social media, hii especially TikTok. TikTok was created for fun. It's not that serious. Like some people take it too serious. It's not that serious. Wewe ingia jibambe, enda zako. Ndio maana ikaitwa TikTok, just waste your a couple of times uko kwenye queue.
You think and then you talk.
Uko kwenye queue, kwenye bank wewe angalia angalia TikTok, time yako ikifika watia simu mfukoni wasonga mbele.
But surprisingly, right now TikTok imekuwa basically imekuwa identity ya mtu.
Yeah.
There's someone who uses TikTok as their identity. Without TikTok, they're nobody.
Yeah. Yeah. Like you said, wale ambao wanafanya content 24/7.
Yes, imekuwa it's like an identity. Like watu wamepata some sort of comfort with it. Now, have you ever like hii part ya hatred? Do you feel like if somebody is thinking your competition, do they bring it to you directly kwa TikTok? Do you find so much of your competition? Like tuseme mimi, for instance, me, how I started as Kungwi, my content, kurusha maneno, kurusha maneno, da da da, talking about celebrities. I do all kind of shit. So mtu mwingine akijisikia kuchukua that space, they feel like we need to, lazima tumchokore Sabrina. You get? So they can get into that space. Has it happened to you?
Not yet. Not yet. Not yet. Sasa hiyo itakuwa mbaya, lakini mimi I welcome competition. Hata sisemi competition because if I inspire somebody to do also a cooking show, call me, I'll come to your show,
Yes, exactly. Yeah. Maybe I don't feel like it's competition, but you know how sijui should we call them upcoming ama should we call them sijui, I don't know how.
tuzungumze stuff. Not competition. Kwa sababu angalia Sabrina, hata mtu akakuigiza vipi, there will only be one Sabrina.
True, true, true.
Mungu hajatengeza Sabrina wawili. Kwa hivyo hata akafanya nini, bado yule wewe utabaki wewe, yeye atabaki yeye. So
Okay, na kwenye hapo, what advice do you have for people that are watching ama that will watch kuhusu hiyo authenticity, being real, being you?
be yourself.
Like,
You don't have to be like somebody else. Be yourself. Kama hivyo wewe ni wewe peke yako, hakuna mtu mwingine. So yule ambao wataka kumwigiza, he is being themselves. They are being themselves.
Kwa hivyo ndo maana wakawa successful. Kwa hivyo na wewe be you, na wewe pia utafika mbali.
Okay, na hii kitu ingine. Kuna kitu mimi nimeiname personally, like kuibiana content. Like you see somebody post a content, sijui mtu amezimia, sijui, you know these two skits. Have you gone through TikTok upate skit moja ni ya Kinigeria, alafu moja ni ya mzungu, alafu moja ni ya mtu wetu wa Mombasa, moja ni ya mtu wetu wa Nairobi, but it's the same skit, the same story.
It's the same concept, yes.
Yes.
Not lack of creativity. Ni lack of creativity. People should just be themselves.
And what would you tell people that yani una copy paste? Wajua kuna ile kukopi mtihani, ukopi uchange maneno badala ya the uandike is badala sijui nini, like you change something kidogo, but they go straight.
Mimi I prefer, for example, umeona skit ya Kinigeria. When you do it in Swahili, give credit pale chini where you saw it. Hiyo inakufanya wewe unakaa more professional.
Yes.
Ushaelewa? Because people wanasema, ah, huyu ile ni yeah, let's give credit.
They're giving credit. Watu wetu hawajui ku give credit at all. Yes. There was a time I used to do TikTok lives.
Inspired by, alafu mtag ile uliona kwake.
There was a time I used to do TikTok lives. Nikija hapa, I'll just pick random topics, yeah? Kumbe there's someone just sitting somewhere with a notebook. Niki sijafunga live, ashaenda record content with whatever I said.
No way.
Mpaka watu wakawa, yani they used to tag my name under that content. Like hii si umetoka kutoa
People are crazy.
Feisal, believe it or not, to an extent, my life stories zile wanaja kuambia watu on Saturday night, she went and she put it as her own.
Ai.
Msichana wa majumbani kabisa, hata hajaolewa maskini, she's never been anywhere. Mpaka I was like, okay, but if you're getting views and likes, it's okay. So do you think that that has to change for people to grow? That has to change, right?
Yeah. Yes.
So where would you experience any kind of thing like that?
Ah, ah, bado. Bado.
Okay. Guys, kama kuna mtu ana maswali, we are almost finishing up. We have 15 minutes to go.
Thank you. Naona notification hapa.
Uh-huh. And who's Afrolanka to Dallas? Really? We hujui?
Huyu ataka yaja nayo.
Yuaja nayo, we hujui? Untumwa.
Afrolanka is my sister.
Tini sistake, si kila mtu wajua.
Yeah. Yes.
Hata watoto wako kwenye lab, kwenye nasari wajua, wanatoka kuzaliwa sasa hivi wajua. Mi mwenyewe najua. Okay, Fatima anakuuliza, what's your biggest dream, Dallas?
My biggest dream. What's my biggest dream? Honestly, my biggest dream is to, nitakwambia ukweli, okay, this might sound not genuine, but it is. Unaona, like this past month I've been teaching people how to bake. Ushaona? I wanna see somebody ambaye mi nimemmentor amekuwa mkubwa kunishinda, alafu aseme mimi ndo ninamfundisha, like, you know?
Yeah.
Yeah. So,
Well, that's nice. Mashallah. That's nice. I think kuna watu hawapendi kutoa elimu. Elimu ni uitoe, ukisomea toa.
Utakufa nayo. Sabrina, sote tutakufa. Sasa wewe na hiyo elimu yako na kuget keep, utakufa uende nayo mchangani, ambapo waweza kumpa mtu ikamsaidia.
Kabisa. Ati. Yes, wakakukumbuka.
Yes.
Yeah, true.
Yes, I love that. Alafu pia I love teaching somebody something new.
Like mimi nilikuwa nikiambiwa,
Mi napenda kumfundisha mtu kitu kipya. Kama ulikuwa hujui, alafu nikwambia kitu fulani, basi ukifanya hivi, alafu uniambia, "Hey, ilikuwa sijui," you appreciate it. I feel cozy inside, yeah.
Kama mi nilikuwa nikiambiwa ukipata wapishi hapo kwenye hoteli yako usiwafundishe kupika. I'm like, kwa nini sasa nsiwafundishe watafanya nini?
Eh, sasa usipowafundisha watapika mambo yao.
Ukiwafundisha watakukimbia.
Sasa tutakuwa twafanya nini yani hapa kama hatufundishani? So I taught like two, three people kupika juices, nini nini, yani sahii wamekuwa Waswahili pure. It's good. Penye wako watanikumbuka. They won't tell me, but they will definitely remember me at some point of life. Hawatawahi kunisahau. So it's a good feeling. It's a good feeling.
Mimi even my competition, wajua mtu kama ni competition yako, mimi naamini riziki yako ni riziki yako na riziki yake ni riziki yake.
Riski yako tu. Kabisa
Clients wake hawawezi kuwa wako na clients wako hawatakuwa wake.
kabisa.
So wewe mfundishe mwenzako na yeye pia prosper.
Na hata siku ngoja ngoja nikukate, hata siku clients wake wakiwa wako, huwa ni Mungu ameiandika ile riski ije kwako isije kwake.
Yeah, kabisa.
Lakini it's how people wamefunzwa kitambo, wamefunzwa hiyo ku gatekeep information. No, hizo unajua hizo ni traditions ama ni nini tunafaa kuziita nini, ziko na jina yake. We are supposed to cut that off kwa sababu generation yetu si ya wale watu wa kitambo wachoyo, mtu mchoyo, kukufundisha kitu mchoyo, yani aona uchungu. We need to let go of that. Tumeni maswali yenu. We have only 15 minutes to go to release Dallas. Me, I think I...
Sema tu, ngoja ni clarify kitu Sabrina, kwa sababu saa ingine huwa najichongea. Naweza sema hivi kweli, mimi huwa si gatekeep. I'll show you, I'll tell you anything that I know. Lakini sasa ukisema hivi DM za jaa hivi. Sasa kuzireply, huyu ataka recipe cookies, huyu ataka nini. Mi nawaomba mufanye subra. What I will give out on my video is what you take. Don't feel entitled uje kwenye DM ati mimi sasa ni private lessons.
Yes. Thank you. Thank you. Entitlement.
Yes.
Ukisema tu kitu watakufata mbio. Yani they'll have that entitled. Alisema iwapatia watu recipe. No, hajasema mumfate DM.
Manake nitaanza nani wanilipa mimi nianze moja moja nianze kujibu mtu.
Eh, imagine.
Utapata messages nyingi siwezi. Kwa hivyo rather than kujibu moja moja afadhali nisijibu wote. Kwa hivyo usinione mbaya.
Yeah, true, true. Alafu apart from hiyo, apart from video and all that, wajua kuna watu wengine they prefer recipe books and all that. Have you thought about a recipe book ama it's just video?
Yes, I have. Yes, I have. I was working on one a couple of years ago. Some of the recipes I'm actually doing now on my show. Inshallah, maybe nikishafanya a couple of episodes I will come up with. Inshallah, niombeni nifike maybe 100K, 200K, then tengeza kitabu.
Inshallah.
Sahii nikitengeza kitabu tamba huyu naye anaanza juzi tu.
And I think the recipes you're making, the recipes you're making sahi, the pictures you'll take is the pictures that zitakusaidia kwa kitabu, right?
No, actually, when you write a book, you have to cook recipes again and take new fresh pictures for the book.
Fresh pictures. Okay.
It's a whole Photoshop photo shoot. Yusuf Garani nakuona.
Okay.
Yusuf Garani is a chef, by the way. He's planning to beat the world record for the longest cooking time in a home kitchen. So inshallah tumuombe Mungu. I also want him to come on my show ni introduce here mumjue because he's a very talented chef.
Inshallah. Ah, that would be nice.
Yeah.
Okay. Inshallah, pia we'll get to know him. What's his name? Yusuf Garani.
Yusuf Garani, yeah.
Yeah. All right. Naona kuna comments nyingi hapa. He has to put his pride aside as a man and took the kitchen plus started playing with the cakes.
Thank you, Fatma.
I think he commented imeanza mahali. We need to congratulate him. I'm very happy for the fact that he has come all this way.
Thank you. Thank you very much.
Allah atakufungulia zaidi inshallah, Feisal.
Amin.
Dallas, don't give a shit about what people will say. FM.
And that's on period.
Yes. Aya, naona kama mmemaliza maswali, msilete maswali ya kijinga kijinga hapa. We are not about personal business, eh?
Yeah.
Mambo ya familia yake tumepenya penya kidogo, tumejua he's married with three kids. That's all we need to know. Hapa we are here to know about Feisal Dallas.
Kuhusu mambo yake ya cooking, mambo yake ya baking, vitu hivyo. Sawa? E, maanake nyinyi mwapenda kujua undani wa kila kitu.
Amen.
Nataka kujua yale mambo tu ya kutufaidisha, ya kutunufaisha, yani ya kutujenga pia kiakili. Because tukitaka kujua mambo yake ya personal hayatatusaidia mahali kabisa, tutaenda tutalala na tutasahau.
Hayatakusaidia na kitu ya.
Kuna wakupandishwa.
Alafu pia mjue, wajua watu wakipost vitu online, all you're getting is just 3%.
Yeah.
What Sabrina Wangechi is showing you is 3%. Huwezi kuangalia TikTok ya Sabrina na YouTube zake ukasema you know her. You don't.
Oh, those people know you more than you know yourself. So Fatima anauliza, nina swali ya mwisho. Mustard in Kiswahili yaitwaje? Mama yangu. Custard.
Mustard wallahi sijui inaitwaje. Mustard.
Mustard yaitwa custard asi basi.
No, I'm curious. Nitaenda kutafuta.
I know. But the mustard, since you're a chef, na hii story ya mustard imekuja, kuna tu vitu twingine, you know, we used to be sufferers in Nairobi, hustlers. So kuna restaurants zingine ulikuwa ukienda kula chips, kuna kitu inapigwa hivi na kiuka like real mustard, but it's not yellow. It's two seeds that when ukieka maji and vinegar, it turns into mustard.
Oh, ni mustard seeds.
So when you get mustard seeds, ukitia tu hivyo ukikoroga koroga hivi ukimpatia mtu it's mustard.
Yeah, mustard seeds, you crush them, then you emulsify them. Ukitia mafuta na vinegar inafanya emulsification. So mustard is an emulsifier itself.
So inakuwa hiyo sauce.
Mustard yatiwa kwenye when you're making mayonnaise you should put mustard. It emulsifies the egg yolks and the oil.
Ah, kuna mtu hapa anasema mustard in Kiswahili ni rai. Rai zile za kupikia viazi?
Rai.
No, I don't think so. Yaitwa haradali. Aya, Faisal, that's something new tumelearn today. Mustard yaitwa haradali.
Basi Sabrina, wajua mi video yako ya kwanza kukujua how I started watching Sabrina Wangechi.
Bismillah.
Kwa YouTube ulikuwa wapika kaimati. Sijui kama wakumbuka hiyo video.
Hey, koma. Faisal, koma, the show is over.
That was what, 15 years ago?
15 years, what the hell? Why?
Yeah, kitambo.
That was 2020. That's 15 years ago. My God.
No, ulikuwa wapika kaimati. Yes, it was a long time ago.
Kama kama kuna kitu sijui kufanya ni zile balls za kaimati. I'm always struggling. Basi watokea kama watoto, wengine watokea kama sijui.
Zina masikio.
I swear I was talking about kaimati juzi tu with my friends.
Yeah.
I'm like, "Sasa hizi nikaamua tu nizifanye, zingine ni kubwa, zingine ni ndogo. Like I never know how to. Na nimewatch hizo videos za kuweka hizo kaimati ball.
Aka kama embryos zingine.
But the recipe was okay. The shapes were not good, but recipe ilikuwa sawa, you as the chef. True or false? Ama pia
Yeah. Lakini sometimes ukiona zatokea miti miti sana, maybe labda iko maji maji sana, labda ndo maana ya high hold ile shape round ball.
Oh,
Alafu wet your hands when you're doing it, tia mkono kwenye maji.
maybe. I wet my hands. I do, wallah.
Ah.
Sasa nikifanya hivi nachomeka huku mimi na mafuta.
Oh, wafanya hivi. Mi sijui kufanya hivi hichi yaka kama ki
Eh, mi nafanya hivi kisha naikata na kijiko.
hivi mi siwezi hivi. Mi wanafanya hivi mpaka vidole vya faganzi alafu unafanya fanya hivi.
Eh,
Alafu mi sipendi kuchoma kaimati.
wasirusha chumvi.
Kama kuna kazi sipendi ni kuchoma kaimati.
I swear mimi imenipa hard time
Yeah.
na mpaka leo I don't know. Kama mkija kwangu mutakula kaimati za Jurassic Park, dinosaurs, rabbits, wote wanakuwaga hapo.
Chakula sipendi kupika ni toje chapati.
Really?
I make really good chapatis. Lakini I think I was abused by unajua tena people from up country.
Huh?
Whenever they call you for a gig, They always expect chapati. Kisha wakijua ni mkono
Yeah, alafu wataka chapati nyingi.
Eh, wachoka. I'm like, oh, nilipa hizo pesa zako lakini wataka ku squeeze everything. I'm like, ah ah.
Like waambiwa upike chapati sijui ile sijui six bags. That's more than 150 chapatis.
Chapati for 40 people, for 20 people, I'm nope.
Eh. Ndio ikakutoka sasa rohoni kupika chapati.
Yes, but bado napika chapati if I really have to, I do cook chapatis.
Me, I only do it when nikiwa kwa moods, good moods then.
Yeah.
Guys, kwa wale, and I think chapati ni kitu inasumbua sana watu. Ushawahi kufanya recipe ya chapati, Feisal?
Bado. The secret to chapati is hata watu wasema kukanda but si kukanda.
Itabidi utufanyie.
Ngoja niwaambie atik unga wa ngano, once you introduce water you are activating gluten. Sasa ile ukikanda you are strengthening the gluten. Ukisha strengthen the gluten, let it rest. Ile gluten strands zinakuwa relaxed.
Waifinika,
Hmm?
waifinika, waiacha ikae.
Uwache ule unga urest. Sasa hata wewe waweza koroga koroga tu hivi uta usikande. Bora unga wote ushashika maji. Cover it and let it rest for 30 minutes. Ukija ukiushika ule unga utauona uko different. Usha relax.
Eh, unkwa mlaini kweli, ukifinika kitambo, sijui waeka hotpot waeka nini, wa mlaini unga.
Ah, yes. Alafu in the layering tabaki, mimi I'm not a fan of zile tabaki, mimi naziita tabaki za kibara, zile kubwa wakanda unga alafu wakachakata strips. Chapati haitoki layers. No. Chapati nzuri ni either two ama one tabakis per ball.
Ile wakata tu mara mbili wafanya hivi wazipime.
Yeah.
Eh, mi pia nafanya hivyo.
Yes.
Kwa hivyo mi chef basi.
Eh, naona chapati zako ukifanya hivyo zitatoka layers.
Eh, mama ntilie.
Alafu kuna watu wengine naona hapa TikTok chapati za katwa katwa mistari mistari, they are cheating. Layers za chapati is not zile zitoke kama tambi.
Umeziona chapati za TikTok?
Si ati zitoke kama tambi.
Chapati ngoja, ati chapati, sikiza, chapati zintolewa vile viboli, hata hajafanya tabaki. Kisha akasukuma, alivyomaliza kusukuma akaipaka mafuta, akasokota, akafanya tabaki, kisha akasukuma tena, akaikatakata, akafanya tena tabaki. Sasa hizo ni kazi za mara ngapi? Mule mwala layers, mwala chapati
Eh, sasa hizo wala tambi, sasa si chapati tena, maana zatoka hivi. Hizo ni naziita naita kurasa za kirongo, kwa sababu kurasa za kikweli ni ile chapati ya kahol, but ukirarua hivi za chanika Yes, za toka toka zile katikati kama
za mumunyuka. Zatoka mara mbili eh. Lakini who has time for that bullshit? Tabaki waipiga mara 20 ati ndo upate layers.
Hmm? Ah, that's bullcrap.
That's too much work. Alafu kuna watu wanapenda kushinda jikoni. Like Feisal, sijui utawaambia nini dada zetu hao wenye kupenda kushinda jikoni. Utamwona mtu apika pilau 2 hours, mtu sijui apika nini.
Salad.
Yaani kuna watu tu wapenda kukaa jikoni. Kuna mtu ataingia jikoni kupika for hours mpaka utamsahau. Alafu kuna wale kina sisi rusha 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 rusha, haya finish.
Bora watu wale.
Eh, but chakula inakuwa poa. Yani kuna watu wengine wako sijui ni slow, sijui tutahitaji.
Chakula toka kizuri. Eh.
Ushawahi kutana nao hao?
Wallahi Si, na wajua watu wa nyumbani, I have my cousins who are like that, wakipika mpaka waeke stuli, wazungumzie story.
Eh. Tawaleta kwa kungwi hao, waingia kupika, waweka stuli, wakaa, niletee ile sufuria pale, niokote hicho kijiko.
Ah,
Na ni wasichana wadogo ama ni watu wazima? Sipendi mi wasichana wadogo wavivu. Mtu unasimama kwenye kaunta unakatakata.
Mimi my only pack hapa nyumbani, mimi nikiambiwa nipike. Wajua as a chef, mimi I've always nishaika my mindset kuwa nikimaliza kupika kuna hela. Kuna hela. Sasa hapa nyumbani huwa naambiwa tupikie, tupikie. Watu wengi wasema, oh, mke wako basi ana raha apiki, lakini mashallah my wife cooks at home. Mimi ndo mi napika once in a while when she requests, ama mimi mwenyewe natamani kupika something, ama on a show mimi ndo napika, lakini mostly mi nikipika niko kazi, niko job. Yeah, so I expect to get paid unless mi mwenyewe nitake tu.
Hapa kuna mtu ameandika sio uvivu, wengine ni wazito.
Sasa huo uzito twautoa vipi? Maanake ukiwa chef wafaa ufanye faster faster, watu wanafaa kula.
Kuna watu wengine wapika tu kwa sababu ya njaa, lakini si ati they like how they like to cook.
To cook. Aha. So is there a difference for someone ambaye anapenda kupika na mtu ambaye anapika tu just watu wale?
Yeah, very big difference.
Alafu hii story Feisal, sijui from wewe chef, maanake sisi kama Waswahili kuna ile story, huyu mkono wake mtamu, huyu mkono wake si mtamu, huyu mkono wake akipika chakula chake cha bariki. Is that true ama ni myth ama ni kitu kina?
Wallahi mi pia najiuliza, lakini mimi saa ingine naiamini kwa sababu waweza mpa mtu recipe yako details vile vile, lakini yeye akasema akipika yeye haitoki kama ile yangu. Hapa hapa nyumbani saa ingine mweleza mtu nitamwelekeza direct, fanya hivi, fanya.
But kutokea ni ile muonekano ama taste ama vipi?
I think ni test ama wallahi sijui, but mi naona ukifata vile vile kupika, cooking is a science. Unajua watu wengi hawajui cooking is a science. You have to understand your ingredients, you have to understand your spices. Na watu wengine, mtu yuapika nyama, kabati zima la spices litatoa ndani ya nyama. You have to know spice gani ikitiwa ya complement gani.
Sasa mtajuaje nunua spices? Mtajuaje ana vikebe vya spices pale juu, mtaviona vipi?
Ushaelewa? You have to know mi nikitia hii sifai kutia hii kwa sababu it does the same job. Kuna nyingine hii nikitia ita overpower hii, so I don't need to put this. Ushaelewa? So lazima ujue what works with what. Alafu kuna vitu vingine havihitaji spices, kama kwa mfano wapika some seafood, ama kuna vitu vingine vyenyewe vina flavor yake natural, so you let it shine.
Flavors, yes.
Wewe utaitia spices uicover, so you overpower the actual.
Kuna chakula chingine kweli hakitaki spices nyingi. Kuna watu alafu as a chef do you kuna kitu to do with spices? Kuna vitu vingine ambavyo vina affect mwili ama spices zote ziko sawa na kila binadamu?
Yes, actually spices are very healthy. Spices, this is a myth. Watu wengi wasema, oh, spices sijui ukipika usitie spices nyingi. Mdalasini ni dawa.
Nasikia heartburn.
Wasikia, mdalasini ni dawa, cumin ni dawa, cardamom ni dawa, black pepper ni dawa. So what do you mean? Itakudhuru vipi? Ushaona? Itakutia heartburn, wewe ndo ufikirie wala saa ngapi. Wewe huwezi kula saa 3 alafu upande kitanda alafu useme itakutia heartburn. Kwa nini ukula mapema? So shida si chakula, shida ni wewe, timetable yako.
Mapema ule mapema itulie.
Yes.
Ah.
Ama wala ukishamaliza wajinyosha, alafu wasema chakula cha kutia harga.
Mumesikia Waswahili? Waswahili wala mpaka saa 5 za usiku. So ile after umekula you're not supposed to sleep.
Shida si chakula, ni wewe mwenyewe.
Kuna watu wengine wakishakula tayari boom wajibwaga.
Yes. At least 2 hours, lakini ni vizuri ukae 4 hours upright. Jipe shughuli, fanya huku, hata kaa kwenye kochi straight, angalia TV, usilale hivi.
Yeah.
Ukilala tu itapanda acid reflux.
Okay. And wewe mwenyewe hapa namwona Yasmin anaandika, but it's true, kuna watu wakikanda chapati we ajab. Sasa ngoja upike wewe ngumu ngumu, ufinike unga uresti, yaitwa nini zile untuambia dalo, zinyauke, gluten zisoften.
Yeah. Gluten. Yes.
Mushapewa hapa siri ya chapati. Chapati ni kuzifinika.
Alafu chapati si maji ya moto, mkitia chapati maji ya moto yabadilika taste.
Eh, za kibara.
Eh, ule unga ukiupika na maji ya moto.
Chapati zatiwa sukari. Sasa kuna siku mimi ninakandiwa chapati hapa, chapati nkizisukuma zarudi. Hizi chapati mbona zafanyika hivi? Ah, sijui unga soft, lakini chapati kama ya nata vile, kama kama ni pancake
Ni maji ya moto tena, maji huyo ameichoma na maji ya moto kweli kweli, na labda hata ameweka sabuni moto.
na sukari, antia sukari. Sasa sukari imemelt.
Oh.
Nikila chapati nasikia sukari, nasema haya, tumfika vipi kwenye sukari kwenye chapati? Sisi kwetu twapika hivi na sukari. Nikamwambia basi ni kwenu, hapa kwangu chumvi. Aya, kuna wengine waambiwa watia mayai kwenye chapati, kuna wengine wa
Hiyo si si mayai tu.
kuna wengine watia paka carrot. Naona chapati za carrot mimi na vitunguu hapa TikTok.
It is sad, guys.
Hizo mimi nilizipika college chapati za carrot.
Sad. Zashibisha ama zafanya nini sasa? Sijawahi, sijawahi kula.
Sijui basi mbwembwe mbwembwe tu za kibara, mbwembwe tu.
Ah? Oh, vitu vya kibarabara.
Maanake walimu wetu walikuwa make carrot chapati like, kuna vitu vingine authentic vya Kiswahili mkitia ujuzi mwingi munaharibu. Ushaona? For example, kwa mfano ndizi, ushaona ndizi, mimi huwa nasinywa mtu ndizi zile za mkono wa tembo, ndizi za nazi. Mtu atakwambia mi ndizi zangu nazitia custard. Stop it. It's not nice, it's not a good thing.
Ndizi zatiwa custard.
Eh, wewe hujaona ndizi zatiwa custard?
We, siku hizi watu lakini wajua kila mtu amekuwa ni .com.
Alafu mimi Waswahili kitu kimoja, sisi Waswahili tuna kila kitu chatiwa custard ndo ati ndo kizuri. Mahamri yantiwa custard, mahamri ya custard, like custard ile dukani, custard ya dukani, do you know it's just cornstarch and vanilla.
Mahamri ya custard yafanyika. Ehe.
Yes, it's nothing. Cornstarch, vanilla na food coloring.
Mahamri yapikwa na custard.
Custard ya kikweli, ona sisi kama mimi ukiniambia nitengeze custard, nitakutengezea custard ya kikweli, nitatia mayai, nitatia maziwa, nitatia cream, niipike custard ile custard yenyewe full.
Ehe. Uipike si ile unga.
Si unga, situmii unga.
Tufanyie hiyo recipe ya kupika hiyo custard. Sisi tunajua unga wote kwenye maji, tutia kwenye maziwa, tushapata custard.
Inshallah. Sasa ile ni just cornstarch.
Mhm. Cornstarch unga.
Cornstarch. Yaani cornstarch na food color na flavoring. Bas, that's it. Soma pale nyuma kwenye ingredients.
Oh. Haya mumesikia.
Eh, matobosha pia yatiwa custard. Wewe ulisikia wapi?
Matobosha yangu mi napika ya maziwa.
Watu wavivu wa kukuna nazi, kuneni nazi.
Mi napika ya maziwa matobosha yangu.
Eh, maziwa is good. Ukitia maziwa na nazi it's really good. Lakini sasa custard ya kazi gani? When matobosha was invented kulikuwa hakuna custard.
Magwende nyo maziwa is good. Custard ndo msitie kwenye matobosha. Hawa ni chamba mimi matobosha yangu hayo ya maziwa ndo anayoongelea hapa.
Yeah. Maanake matobosha ukitia maziwa ya meupe kwa sababu ukitia nazi huwa yanakuwa vile brown translucent.
Anyway, Brownish, yeah. Eh.
Na maziwa inaipa ile.
Alafu ukitia maziwa ni kama ice cream, ukitia nazi yani kama uko digodigo kule. Sasa si twaenda na ile taste ya ice cream. Mi napenda ikitest ice cream. I prefer sana ya maziwa condensed milk. So guys, this is Faisal Dallas.
It's nice. Lakini custard mi naona it's counterintuitive.
Ehe.
Custard, msitie custard kwenye kila chakula jamaa. Custard is just cornstarch.
Chai ushaiona ya kastadi na constant milk. Yaitwaje ile maziwa mkebe yale ya sukari? Chai.
Eh, condensed milk. Shaiona na evaporated karak chai yapikwa hivyo nzuri. Karak chai.
Akatia na huo unga wa custard ikawa nzito nzito ile chai kama uji. Anyway guys, ni upambe, ni upambe, watu wapenda upambe.
Tulia utaharibu.
Watu waharibu mapishi, ati ndizi za kiume pia watia custard. Eh, watu watia kila kitu siku hizi, kila mtu na ujuzi wake. Kukanda chapati ni aje, atawawekea video. Go follow Chef Feisal Dallas, atawekea video ya kukanda chapati hiyo, tusham request. Na hapo pa unga ku gluten free, utueleze vizuri hapo. Nafikiri watu wengi sana wanakosea hapo, maanake mimi mwenyewe personally nilivyofundishwa kupika chapati, wakanda waufinika, wenda kuwasha jiko lako la makaa, waeka ma hotpot, wafanya nini, unga ushalainika. Sasa sikujua the science behind it. Mi nilikuwa naona tu ni mambo ya mama, mama naye apenda kufinika finika. Ah, yani inaona yani it's just a process, but apparently kuna the scientific reason behind it. Gluten zaachana, unga unakuwa soft. Ni kama ukikanda unga usubuhi alafu uchome jioni, wajua unakuwa soft sana, hata kuupika inakuwa shida.
Yes.
Yeah.
Kuna mtu asema mi nitaka kujua kuku wa mflat vipi kama wale wa barbecue. So kuku kuna design mbili. Inshallah nitawafanyia recipe. Kuna spatchcock alafu kuna butterfly.
Ehe.
So spatchcock ni huu wamkata kwenye mgongo, kuku wamkata kwenye mgongo alafu wampanua. Alafu na butterfly wamkata hapa kwenye kifua wampanua.
Na huyo spatchcock ni yule ankaa hivi kwa nyuma, butterfly ankaa kwa mbele.
Yeah. Eh. So butterfly kile kifua kiko on the side side, alafu spatchcock ile miguu iko hivi kifua katikati.
Haya guys, hizo zote mtafundishwa na marination na kubake. Kuna kuku wa kuchoma na kubake, mtafundishwa yote. Chef Feisal Dallas ako na recipes every Thursday, si ndio Feisal?
Every Thursday.
Every Thursday kuna recipe.
Kama nina special guest ni every Thursday and Monday. Because nikiwa na special guest mostly huwa nina part 1 na part 2. So utapata Monday na Thursday. But kama ni just recipe ni Thursday, every Thursday.
Alafu pia recipe tufundishe pia hizi za kizunguzungu kina spatchcock na kina cockpit, si ndio? Feisal, usinicheke, hatujui, si twajua kuku tika tanduri tika sijui ni hatujui.
Cockpit. Haya. Ah,
Tufundishe na hizo, umeelewa?
mm. Kuna mtu asema Faisal, je, mahamri ya maji ni mapishi?
Kwa vile vile ana
Ngoja nikwambie kitu. Okay, mahamri hamri la kikweli latiwa nazi, lakini mimi ninakulia na mahamri ya maji kwa sababu wapikiwa mahamri mwende skuli.
mandazi.
Unajua sisi hatukukulia kwenye familia za kitajiri bana, we couldn't always afford coconut ama nini. Kishatiwa ration ya unga pale, kuna unga, kuna sukari, mwambao mkande. Tena mamangu alikuwa yuatumikisia kila mtu na beseni lake, mimi na ndugu zangu twakanda madonge yatiwa kwa friji. Yeah, mahamri tiwa samli na sisi tunkua tulikuwa tukienjoy, but hamri la kikweli latiwa nazi ni tamu kweli.
Mazuri, bora yampikwa with love. Wallahi kila kitu is tasty, bora yampikwa with love. Msiende kula yale mandazi ya kule nje, siyapendi wewe.
Yeah.
Ukiyashika mafuta, ukiyavuta hivi utasema wala raba bendi.
Yale yako hivi sijui yako design gani. Mimi nakwambia, ngoja nikwambie kitu nikuchekeshe.
Ah, wala raba bendi.
Mimi nilikuwa nafanya kazi Kisumu. Sasa nilikuwa naletewa ile mandazi na chai. Sio kama mimi kuna huyu mtu aliletea mandazi, I used to enjoy that mandazi. Wallahi, Sabrina, nimejaribu mimi mwenyewe as a chef kutoa lile ndazi litokee vile vibaya, siwezi. Nashindwa,
Jaribu kulitoa vibaya.
siwezi. Nataka litoke vile lina mashikio, sijui litoka kama map of Africa, nashindwa. Sijui wafanya nini mpaka latokea vile limfurafura ma pimples. Siwezi, nimejaribu mara nyingi, siwezi.
Eh, basi upate mtu ama cha kukandia ule unga, alafu ile hamira asahau kuitia ile hamira itie mwisho, utapata mapimples kibao, hata usijali. Mi nimedili nao, nakwambia hao. Ushawahi ku unga wote wa mahamri kilo 2 ukasema no, haya yatatisha, hata ukiweka hapa kwenye display yatisha. Ushawahi kuona hamri la tisha halikai kwenye display? Iko radhi ukande mahamri mengine, wanakuwaga hivyo, mtu ambaye hajui ya kutolea hivyo. Lakini ukiwa wajua, ukiwa kitu nakijua, alafu wewe mwenyewe ni perfectionist, huwezi toa kitu kibaya, hata ukafanya last minute.
Mi nasema pia sisi Waswahili kukosea mahamri kama yote upike mandazi, hatujui kupika mandazi, tutayakosi kama vile wao hawajui kupika mahamri hata wakajaribu vile.
Mahamri ya.
Na sisi pia hatuwezi kufanya vile. Wewe mwenyewe tu, I think ni muscle memory.
Kuna na, kuna na zile kangumu uliwahi kula ukiwa bara? Kangumu zile zapikwa na miguu, za kandwa na miguu zile.
Zintiwa jinja, nyingine zintiwa maganda malimau.
Malimau gumu la kwambia, hata ukalitia kwenye chai ya moto halilainiki. Sasa washangaa lapikwa vipi? Sijawahi jua mimi. It is a mystery until today. Tuliambiwa zapikwa za kandwa na miguu huko kisha za suplaiwa Nairobi mzima, lakini apparently kila hoteli wanapika zao, sema zile za madukani they are supplied like bread. So kila mtu na ujuzi wake. Naona kuna mtu anakuuliza utaenda picnic, something like that.
Cake ya nia ninayo, lakini sijui kama nina time ya kubake.
Cake,
I will see.
what is cake picnic? Hebu tuchanue.
Kuna cake picnic kama hiyo ilikuwa Nairobi, ukuiona ilikuwa ya trend. Kuna hawa watu sijui waitwa nini, ni butterfly hat ama cake hat. They organized a cake picnic. Sasa kila mtu yuaja na keki kilo 2 to the event.
This bakery Cake City ama
Huh?
Cake City.
The bakery.
It wasn't a bakery, it was an event.
Oh, Cake Hut. Uh-huh. So watu, all the bakers wanaenda cakes zao.
Cake. Yes. You can buy a cake.
So you should go.
You don't have to be a baker. Anybody can come.
Oh.
Yes. Lakini kiingilio ni shilingi 500 na keki ya kilo 2.
Oh. So if you don't have cake, you don't go in.
Yes, you can buy a cake and take it. Si lazima uwe umepika wewe, lakini iwe keki.
Kwani hawa wenye hii event wako na pharmaceutical company, mbona wataka kutia watu diabetics? 2 kgs cake for what reason? The hell?
Because watu wakiondoka hapo, kila mtu yapewa box, alafu uzunguke katika kila mtu ukate slice of cake. So it's a good way of knowing what others are baking. Wajua?
Oh, so wewe ndo utakatia watu keki yako.
No, wewe wazunguka, nafikiri I think ziko kama vile buffet style. So wenda ukijitilia, yes, you test all the flavors.
Oh, so you taste. Oh,
No, but they said on their page that you can buy a cake. You don't have to bake it yourself.
to bake.
And
Oh. Haya guys, kwa wale wenye sweet tooth, that's your thing. Order keki yako hapo kwa Feisal Dallas, kisha ubebe ujifanye wewe ndo umebake.
Wenzetu.
Uje nayo. Eh, so shida zetu. Ati that's heaven. You guys are serious. Basi Dallas.
Yeah.
Mimi there was a day. Yes, baby. Yeah. Money. Haya, ngoja twende benki. Money usiku huu. So there was a time we used to work with this chick. She's sijui she's not obese per se, but ni mtu alikuwa anapenda kula. So we went to eat. She ate. Unajua she ate. Alikula chakula kama ya watu watano, alikula peke yake. Alafu to top it all, alikuwa na keki ingine hapo kubwa ya chocolate
We.
kama ya 2 kgs. Akakata tu kislice hivi, yani akatupatia zile, si unajua kuna zile slice za triangle, alafu kuna kile kislice cha hivi kimbamba, akatupatia, alafu the whole cake alishika fork akaila the whole cake,
Yeah. No way.
the whole cake, I'm telling you.
Huyo tafuta diabetes.
I swear I puked, nilitapika. Yani it was so disgusting. Ukiangalia zile plates amemaliza tu pale, alafu ile cake alivyoila. So like mtu kama huyo, what advice do you have for them? Mi sipendi. Well, cake is cake something to eat ukashiba, ama cake ni ule tu kidogo?
They're food addicts labda. Mimi natengeza keki hapa na wife wangu azaniambia tamani keki, nikamtengezee kaka kwenye friji one week.
Wajua?
Kila anayekuja wakati wa hiyo keki. Kwa sababu twala kidogo kidogo, yani unajua ni ile just ukishamaliza kula dessert it's just ile sweet.
Ile kutamani.
Upate something sweet kidogo na kahawa alafu basi. Lakini si ikalia mpaka ushibe.
Alafu ukila cake you're supposed to shukisha na kama hivyo kahawa espresso ambayo ni chungu, si ndio? So that you feel hiyo utamu.
Chungu, yes, balance out the sweetness.
Okay, what advice would you tell the people ambao wanapenda kula na wanataka kuwa chefs? Can it work? I'm coming.
Honestly, mimi mimi watu wengi wakiniona cause mimi na mwili
I'm coming. Go to the room. I'm coming. I'm coming. Yes, I'm coming. Liar, liar. Pants on fire. I'm coming. Go to the room.
mimi ni mnono,
I'm coming.
mimi kwangu 2 kgs ya kwa fridge almost a month and a half.
Go for so giving you soda.
Na tuko
Huh?
So
2 kgs yakaa kwa fridge almost 2 months and a half na tuko six in the house. So watu ambao wanapenda kula.
Sabrina, mimi naweza pika chakula mtu yuwaona ati machef sisi twaonja all the time. If there's a chef hapa chini aweza sema mimi naweza pika chakula from beginning to end na sionja hata sijui ya taste vipi, lakini kwa sababu I'm so used to making it na I already know that it's good, utaelewa, I don't have to test it.
Yeah. You don't have to taste.
Mimi si yule mtu chemsha nyama nala, sijui nakata nini nala, kata carrot natia mdomoni.
Ah, kuna mtu ataonja nakwambia mpaka atajaza mate humo ndani. Kuna watu wapenda kupika huku wanaonja. Mtu yuaonja kuanzia kitunguu mpaka mwisho. No.
Na mi sipendi ukija jikoni kwangu mimi napika alafu wewe wataka kuonja onja, tutateta.
Sasa mimi for me, mimi mwenyewe sionji chakula kabisa. Afadhali nimwambie mtu onja chumvi.
Pengine kama sijui ninasahau natia chumvi sikutia, onja kama nimetia chumvi basi, lakini mimi mwenyewe sionji.
Leila, how much 2 kg cakes? Okay, so mi keki zangu, what most people don't know, sina set prices. Keki zangu ni custom made. Waja waniambia mimi nataka keki fulani, design fulani, rangi fulani, ya shughuli fulani, then nakupatia quote, nakwambia hii keki itakucost pesa hizi. Sasa mi sina bakery. Ningekuwa nina bakery, ningekuwa nina prices of my nani. Lakini what I can say is zile basic
Na flavor palette.
Basic vanilla cakes zile ambazo tutatengeza vanilla, chocolate, strawberry, just basic buttercream cakes zile huwa ni 3000 per kg.
I think it's the same price kila mahali. Yeah. So guys, that is Chef Feisal Dallas. Tumekuwa naye kwenye hot seat, mumemsikia, he's a chef, he's a baker, he's a mwimbaji wa taarab. So na kila Alhamisi na Jumatatu kipindi kwenye chaneli yake, mwende muangalie, learn the recipes from there. Musiende na entitlement ya kumfata kwenye DM kutaka recipe, nataka recipe, nataka recipe, tutawauzia kwa sababu hatuna time ya kuandikia watu recipes 100. Recipe ni content yake, so be patient, atakupostia. Mwambie mtu kesho tuwekee recipe ya hii na hii, kesho tufanyie hii na hii, lakini si nitumie mimi recipe. Hakuna mambo hayo hapa, mungojee
Sabrina, soma hiyo comment ya unknown.
Feisal, kuna keki zingine ukizila zina taste tofauti, zingine kama samaki kwa mbali. Keki ikatesti samaki, impikwa wapi? Kwenye jahazi hiyo keki?
Keki gani hiyo?
Keki hiyo impikwa wapi taste samaki? Ah, by the way, true, asema ni box.
What I can say, if you are a baker and you're in here, kama we ni baker na uko hapa, use quality ingredients, especially cocoa powder. Mabakers wengi kwenye cocoa powder ndo wanafeli, keki zao za taste kama dawa, zina very bitter aftertaste. Use good quality cocoa powder.
Na haya maboksi kuna mengine yanuka kweli samaki Dallas. True, maboksi ya keki.
Labda
Kama vitabu, kuna vitabu vingine ukinusa hivi vanuka vibaya. So kuna boxes zingine me have experienced that with cookies lakini. Yeah, ile karatasi yake ikawa yanuka. Maybe that's what she's talking about. Maanake hapo akuuliza ama ni boksi. Ni boksi si keki.
Ina ladha tofauti Zax. Hii ladha yake mbali ya taste samaki.
Ya samaki, keki ya samaki mimi mwenyewe naanza kuisikia. Wallahi tena hata leo keki mbaya sitaki kutoa mfano nitaharibu kazi, but I think ni za boksi, sio. We usije kutaja watu hapa, hatutaki maneno. Keki yako ya samaki ama we mwenyewe hiyo siku ulikuwa na samaki kwenye fikira zako, hatuwezi kujua.
Ah, lakini pia labda ni home baker akachukua keki akaitia frijini na kuliko na samaki.
Kulikuwa na samaki ama beseni alopikia keki alioshia samaki kweli, aliparia samaki. Yawezekana guys, yawezekana. Alafu kuna watu wengine wako very rough. That's why I prefer yani watu ambao wana handle chakula wakuwe yani strict, kwa sababu ya vitu kama hivyo, kitu kidogo kinaweza kukuharibia biashara. Alafu pia Feisal, utakuwa watupatia hizi tips pengine za usafi, za measurements, umeelewa?
I do that on my show. If you watch my recipes utaona.
Yeah. Hizo
Unajua, ngoja niwaambie, skuli ukienda kusoma culinary arts, usione ati twafundishwa kupika ati hizi recipes, twafundishwa techniques. Ushaona? Techniques. Recipe utapewa mibuku yale ya kizungu ya zamani, utoe recipe hapo ndani ufanye, lakini technique ndo utafundishwa. Utafundishwa food handling, safety, food safety, usafi, usiende kuwapa watu food poisoning. Utafundishwa safety in the kitchen, ndo usiumize wenzako, vitu kama hivyo. How to use tools, hizo ndo utasoma skuli, lakini recipes kila mpishi, sisi tunaweza toka skuli moja tumaliza kusoma, lakini mimi najua kupika vyakula vingine, wewe hujui, kwa sababu kila mtu elimu yake tofauti.
Yeah. Okay guys, mi naona tumalizane na Feisal, tushamweka hapa more than 1 hour 30 minutes. Feisal, mi nitaka kukwambia is thank you, nashukuru sana for coming. Umekuja, mi mwenyewe nimelearn,
Thank you for having
Wanaambia mimi thank you for coming.
Thank you for having me.
Oh, nasikia thank you for coming too aje. Anyway, it's never a dull moment mi na Feisal. Leo tumejaribu sana kuwa serious kwa sababu ili nyinyi mupate vitu but it's never this serious mi na leo tumejikaza sana hapa.
Yeah. Yeah, watupate Jumamosi.
So tupate Jumamosi sasa. Leo tumewaheshimu, tumewastahi ili ati mjue mambo mengine, lakini kama si hivyo hatuko hivi. So me, I want to thank you, my brother. Mi mwenyewe personally, there's something nimelearn. Kuna vitu nimejifundisha kwako. Fondant, it is a word I never knew. Fondant. Naipatia.
Ah, fondant.
Kuna vitu nimelearn kutoka kwako. Gluten, najua tu gluten free, but nimejua kuhusu hiyo yani kusema kweli I have learned something. Sijui wenzangu wamejifundisha vitu, na kama hamjajifundisha kitu, please follow Feisal, mutapata search cock na cockpits, kuku kwa kupanuliwa kwa mbele na kupanuliwa kwa nyuma. Tutaongea zaidi guys. Huyo ni kuku, ukitaka kumchoma wampanua kwa kifua ama wampanua kwa backbone. So aitwa Scotch kick,
Spatchcock.
Spatchcock na nani? Spatchcock na nani?
Ah,
Spatchcock na yule wa kwa mbele
butterfly. Ah, mimi chef mwenzangu yuko hapa Ndambi Kibwana, inshallah namtaka soon on my show, bado twayapanga.
butterfly. On your show.
Yeah,
Tutawaona wote huko, si tutawaangalia huko na tunakuombea all the best inshallah.
inshallah.
Mwenyezi Mungu azidi kukubarikia riski yako, kazi yako izidi kuwa nzuri.
Amin. Amin.
May you master it more. The show, the book, the recipes, may you master it all. Mwenyezi Mungu akufungulie knowledge zaidi na zaidi.
Amin. Amin.
You are quite inspiring. I think mi nimemaliza hapo, sijui kama there is something utasema ndo tufunge.
Yeah. Yeah. Kuna comment tu hapa nataka kuiaddress. Mtu amesema hygiene is the very first priority. Yes, kuna kitu mimi nataka kuambia kuhusu gloves. Gloves, sisi tumefundishwa shule, gloves are the most unhygienic things that you can have in the kitchen. Gloves si kitu kisafi cha kuwa jikoni. Clean hands are better. Alafu huku nje many food handlers utaona wavaa zile black gloves. Black gloves are not meant for the kitchen. Jikoni, the right gloves, if you really should have gloves, ni the blue gloves ndo za jikoni. Hizi nyingine zile za white za sipitali na hizi za black ni za si za jikoni, kwa sababu when you're chopping things alafu ile black ikatike ingia kwenye chakula, you won't notice it. Lakini blue, ukiona blue hakuna chakula kiko blue. So ukiona blue kwenye chakula utajua ni glove yako imekatika, utaitoa.
Yeah.
So yeah, that. Kwa hivyo kwenye comments wale ambao wasema mbona uvai gloves, mbona uvai gloves, kwa sababu mikono yangu misafi na iamini mikono yangu kuliko gloves. Because nikishika uchafu na mikono yangu bare hands, I will feel it.
You will feel kwamba mikono yangu ni michafu.
Naosha mikono. But na gloves sitosikia.
Yeah.
Mimi kuna siku nakwenda kwenye stall siku ya Ramadhan, sitotaja stall gani, mtu amvaa gloves akafanya hivi, akashika akanitilia slash, akafanya hivi, so akajikuna kuna. Unaona, so gloves is not a very good thing.
It's not hygienic. I prefer mtu asivae gloves. If you're handling my food, don't wear gloves. For me personally.
Yes, bora mikono iwe misafi.
Yeah. Sawa sawa guys, si tunawaambia thank you very much. Asante Feisal na wote mlokuja kumsikiza Feisal, mlokuja kwenye The Hot Seat. I love you guys so much, nawapenda sana. Bye bye. Thank you, Feisal.
Bye. You're welcome.
Okay guys, that is it for tonight. Kwaherini, nawapenda sana. Bye bye.